Hebu tuambie.
Waziri Mkuu, Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina baba.
Baba, mimi nimekuja kwako kwa ombi moja. Unajua sisi watu wa darasa la saba ambao tuna elimu tunapata tabu sana. Mimi hapa nimetokea Mbeya. Kila ziara nilikuwa nikikufuatilia na kufata, lakini leo nashukuru kwa kuniona. Mimi ni dereva, nilikuwa naendesha malori, lakini nikaamua kujiajiri. Nilinunua gari yangu, niliuza nyumba nikanunua gari milioni 65. Nimenunua ile gari, kumbe ile gari nadaiwa exemption. Yule aliyeniuzia hakuniambia. Kwa hiyo nilivyolipa nikawa namdai anibadilishie jina toka mwezi wa 11. Basi mwezi ule wa 11 nimemwachia kadi, mwezi wa kwanza namdai tu ile kadi anibadilishie jina, anaambia subiri nitakubadilishia. Nikaenda nikachukua ile kadi nikaenda TRA. Kwenda TRA wakaniambia hii gari haidaiwi, ila ambaye anataka kubadilishia jina mwenye gari. Nikarudi tena, jamani, huyu mtu ananisumbua, naomba mnisaidie nyewe mnibadilishie jina. Baadaye nikaingia kuna kitengo cha watu wa TRA wanaita customs hivi, ndo wakanipeleka kule, wakaambia hii gari inadaiwa exemption, na huyu Milo alimuuzia Sama, Sama akabadilisha kadi. Kwa hiyo kwenye kadi hapa kwenye jina haisomi, yaani kama inadaiwa exemption. Ukiangalia ipo tu, lakini jina lilishabadilishwa TRA, ila yule Milo alijicommit kwamba hii gari nitalipa cash milioni 19. Sasa mi gari nashindwa kuiendesha na gari saizi imekufa toka mwezi wa kwanza, kwa hiyo siwezi kufanya kazi yoyote kuendesha, maana muda wote naweza nikakamatwa. Kwa hiyo nilikuwa naomba msaada mkuu uweze kunisaidia nibadilishiwe jina.
Na hii inatakiwa ibadilishiwe Mbeya.
Ndio.
Ni Mbeya au hapa hapa Iringa?
Ni kokote nadhani exemption kokote inafanyika.
Hebu meneja wa TRA tupe ushauri kwenye hili jambo. Iangalie hapo afu tushauri nini kinatakiwa kufanyika.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwenye ishu za chombo ambacho kina exemption, anayewajibika kabla hakijahamishwa kwenda kwa mtu mwingine, yule aliyefaidika na exemption anatakiwa clear zile kodi kwanza kabla haijahamishwa kwenda kwa mnufaika mwingine. Kwa hivyo nadhani kinachofanyika hapa kama ambavyo ametoka kusema ni kwamba yule aliyefaidika na ile exemption bado hajalipa ile kodi ambayo alisamehewa, kwa sababu yeye ndo alikuwa beneficiary wa ile exemption. Kwa hiyo anachokwama hapa ni kwamba utayari wa yule aliyemuuzia kuhakikisha kwamba analipa ule msamaha na ili wakamilishe utaratibu wa kuhamisha umiliki.
Meneja sasa anasema yeye hawezi kutembelea hii gari na inakufa, itakuwa scraper hii. Na yule ambaye alinufaika sio au hana uhitaji kama huyo ambaye sasa anatumia. Tunafanyaje?
Mheshimiwa Waziri Mkuu, naomba tulichukue tukae naye na tuweze kuwasiliana na yule mhusika tuone tuweze kufacilitate hiyo ikamilike.
Haya, basi makatibu chukueni na namba yake. Mpelekeni kwa katibu apewe na nauli ya kurudia Mbeya.
Ndugu Waziri Mkuu, nikusalimie. Shikamoo.